Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY. Tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza kutia neno kuhusiana na ndoa ya kwake Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Leo ni siku ya ndoa na hapa ameposti picha Aziz Ki na Hamisa Mobetto na kusema it's official. Hamisa Mobetto ameondoka sokoni. Endeleeni na maneno ya mama, sijui hataki atataka tu. It's official, Hamisa ameondoka sokoni. Endeleeni na maneno ya mama, sijui hataki atataka tu. Huyu akaja akasema kwamba anasema CARRYMASTORY, mama hajakataa ndoa, amekataa kutengwa kwenye huo uoaji wa mwanae. Yakasema kwamba sio mama yake yule, anasikia ni meneja. Yakasema kwamba wewe unamsikiliza Mwijaku, kwa sababu kwamba meneja yake Aziz Ki ni mama yake mzazi, kama vile Burna Boy mwanamuziki wa Nigeria ni mama yake mzazi. Na kwamba na kinachotakiwa Aziz Ki ni kumwomba msamaha mama yake na kumpeleka Hamisa kwao akajue familia ya mume wake. Mama ni mama tu, asikwambie mtu. Kwa sababu kwamba we mtoto wako Atifango anasema kwamba ndoa unasema nipo Dakari kiza hapa hii Atifango kumbe alikuwa anamaanisha kwamba anafunga ndoa, kwamba we mtoto wako anafunga ndoa unasema nipo Dakari kikazi. Kweli kabisa, huyo mtoto ulimzaa kweli? Mwijaku tunashukuru bwana. Huyu mama kupe anasema kwamba wacha kale ng'ombe. Anasema kwamba tusinge sijui ana maana gani hapa. Yakasema pia kwamba kumbe wenye hela bwana waga hawafunikwi kanga, kwa sababu kwamba kanga ni maamuzi yenu tu, hata mimi sikufunikwa. Kwa sababu kwamba mimi hela sina na sikufunikwa kanga mbona. Kwa sababu kwamba we koma, hela hazipo lakini hizo kanga mkafunikane vijijini tena huko uko kwamba tena huko huko msituletee mambo yenu ya ukijijini jijini. Kwa sababu kwamba sikufunikwa kanga, mahari yenyewe ilikuwa kwamba mahari yenyewe ilikuwa papatu papatu. Sasa kwamba umri wa Hamisa na Aziz Ki tunaomba. Yakasa pia kwamba anasema kwamba nataka nenda kagugo. Anasema kwamba nataka kujua wagugo waga ni wa ukweli. Yakasa pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mama ataelewa tu. Kwa sababu kwamba mama tutamjibu kesho. Sasa hongera sana Hamisa Mobetto kwa fulani ilionayo utadhani naolewa mimi. Mashallah. Sasa kwamba hiyo imeisha. Yakasa kwamba kapendeza sana, haijawahi kutokea. Mama yake yameisha kitambo. Hamisa Mobetto yani nasikia raha, Mwenyezi Mungu akusimamia ise. Kwani alikuwa sokoni? Kwa sababu kwamba huyo mama na huyo kwamba huyo mama na huyo Vanessa anayemtaka yeye akamtafutie kaka yake amuoe huko kijijini kwao. Hamisa kashamchukua Aziz Ki. Mashallah, Allah waweke kwenye ndoa yao wasikilizane. Mama mkwe wake asha kwamba mama mkwe wake aishapita hii, so akae kwa kutulia. Yakasapia kwamba imeisha hiyo, na atasema sana kwamba na atasema sana. Yakasema kwamba lakini Aziz Ki ataka astake ndo mama tena. Yakasema pia kwamba anasemaje, anasema mpendezana sana ile mifugo sasa kwamba Aziz Ki kashamla huyo Hamisa au ndio anaenda kumla leo siku ya harusi. Yakaza tunachojua ndoa tunayo, mama mkwe atutolee taarabu zake hapa. Au akaja akasema kwamba tatizo ndoa ina vipengele, kwamba atatoboa kwa mama mkwe kweli. Anasema kwamba maana mama mkwe anakabia juu kwa juu, kwa sababu kwamba Hamisa yupo ni mmoja tu. Hongera sana Hamisa.
Yakaja akasema hakika dia akapendeza sana. Hamisa Mobetto anaingia kwenye ndoa kwa target mbili. Moja, anaingia kwenye ndoa kwa kutaka kuweka status kuwa yeye alishawahi kuolewa. Mbili, anaingia kwenye ndoa kama sehemu ya biashara, kwani haoni kuna namna atapata income kupitia Aziz Ki. Au hapa anamaanisha anaona atapitia income kupitia Aziz Ki. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu angeweza kumposa Hamisa Mobetto. Aziz Ki kakurupuka na ina uhakika atakuja kuyakumbuka maneno ya mama yake. Hakuna mwanadamu anayeweza kubadilisha tabia za mwanadamu wenzake, ni ngumu mno. Anasema kwamba pekee ndio Mungu pekee ndo anaweza hii kazi. Hapa naona watu wengi sana wameweza kumvaa huyu na kumjibu kwa kumtukana kweli kweli. I'm happy for this girl. Haki ya Mungu amejua kutuheshimisha Watanzania. Huyu akaja akasema kwamba sijawahi ona biharusi amependeza hivi nyie. Mama mkwe hamtambui mwenga. Ole wake ajifunge mechi ya dabi. Hapo ndipo atakapowajua vizuri mashabiki wa Yanga. Huyu akasema pia kwamba akapendeza sana, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, ikawa heri. Mashallah, mashallah, Misa kanoga mpaka basi, Mungu mwema. Mashallah, nyie akapendeza sana. Hamisa amejua kupendeza mai wangu, sijui hata nisemeje. Kabaruza jamani, uwi shemeji wa wananchi tunaye na tunatamba naye. Beautiful, mashallah. Jamani, Hamisa akapendeza. Hamisa, Hamisa, Hamisa umependeza sana mashallah. Mwenyezi Mungu akutangulie kwenye kila jambo. Mashallah, Hamisa wetu alhamdulillah. Leo na comment sheri wami alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mashallah Hamisa wetu du wow. Mashallah Mobetto wangu umependeza. Mashallah mpendeza stali, mpendeza sana. Mashallah ikawe heri. Mashallah wow, kapendeza hatari, ikawe heri. Mashallah, mashallah kapendeza sana.